Nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Utukufu
kwako
na heshima
kwako,
Dusia Niba, Naukabubia Bisantaya, Maukabubia Balata, Oh Yagabadis, Oh Lagabadusa. We give you all the praise. We give you all the King of glory. We give you praise, Master. No one does what you do. No one can live like you do. No one can heal like you do. No one can touch us like you do. No one can change destinies like you do. We worship you alone. We love you, King of Glory. We bow to worship you. I pray, King of Glory, even as I miss your word, as your Lord God, revelation, anointing, family power to transform lives, to heal the sick, to lift people from level to the next. In the mighty name of Jesus, we desire more of you. We desire more of you, King of Glory. Have your way, Holy Spirit of God. Have your way, Master. Raise you we well. Raise you we trust him. Raise you, Lord God, we have to trust him. You are faithful, you are mighty, you are great, you never change. All be lifted, all be glorified. Do what you alone can do. Oh, we worship you. Oh, we worship you. Oh, we worship you. We worship you alone. You are worthy to be praised.
You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
We
Give you all the glory. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be you all the glory.
give
We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Father, we thank you. We give you all the glory. We give you all the honor. I pour hearts to you, Lord. And I pray, I share your word. That's for revelation, Lord. Speak to us, Lord. We share your voice. Let transformation come. Let there be a lifting. Pray for those beyond the way. Let there be none who shall be hindered by the enemy. I lose them from every corner. They shall come here, Lord, and we shall see you do great. You are God alone. You are faithful. I worship you. I love you. Holy Spirit of God, have your way. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Amen, amen. And God is able want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Tupigie Bwana makofi tena. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa kofi mazuri, mataifa mbalimbali hawatazuilika. Amen. Na wao ambao umefika kwa nyumba ya Bwana umebarikiwa. Amen. Nasema wao ambao umefika umebarikiwa. Na Bwana atakunguza na atakutendea jambo ya kitofauti siku ya leo, jioni ya leo. Nasema hautatoka hapa jinsi umekuja, utatoka na ushuhuda, kwa maana Bwana ni mwaminifu na is a rewarder of they that seek him with diligence. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor of that grace. Amen. Tunaweza kushukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Naomba salimia jirani yako, mkaribishe, mwambie, muonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Amen. Amen.
Kama ako mbali, muonyeshe mahali pazuri ambapo Mungu atamfikia. Amen. Amen. Thank you. Bwana akubariki sana. Amen. Tunaweza tukaketi ukimuonyesha mahali pazuri. Amen. Huku mbele kuna AC, kama ikuvuvu unaweza ukakaribia. Kama utaita, thank you, thank you. Hata hapa pia. So usikae mahali unateseka na uko kwa nyumba ya Bwana. Ukiwa hapa uko na freedom. Amen. Usikae umefinyika, utakuwa ni wewe tu umejifinya. Sababu Mungu amekupea nafasi na unafaa uje kwa nyumba ya Bwana ufurahie, haufai kuja uko squeezed. Amen. Genesis chapter 22. Genesis chapter 22 verse 1. Ukifika pale sema amen. Umefika ama bado? It came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham, and he said, Here I am. And he said, Take now thy son, thine only Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land Moriah, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which I shall tell you. Abraham arose early in the morning and saddled his ass, and took two of his young men with him, and Isaac his son, and cleft the wood for burnt offering, and rose and went into the place which God had told him. Verse 4, Then on the third day Abraham lifted his eyes and saw the place far off. And Abraham said unto his young men, Abide ye here with the ass, and I and the lad will go. Sorry. On the third day, Abraham said to the young men, Abide ye here with the ass, and I and the lad will go yonder and worship and come again to you. And Abraham took the wood and burnt offering and laid it upon Isaac his son. And he took the fire in his hand and knife, and they went both of them together. Verse 7, And Isaac spoke unto Abraham his father, and said, My father. And he said, Here I am, my son. And he said, Behold, fire and the wood, but where is the lamb for offering? And Abraham said, My son, God will provide himself a lamb for burnt offering. So they both went together. Verse 8, Abraham said, verse 9, and they came to a place which God had told him of. And Abraham built an altar there and laid wood in order, and upon Isaac's son, and laid him on the altar upon the wood. And Abraham stretched forth his hand and took a knife to slay his son. The angel of the Lord called out him out of heaven and said, Abraham, Abraham. And he said, I am. And he said, Lay not thine hand upon the lad, neither do thou anything unto him. For now I know that thou fearest God, seeing thou hast not withheld thy son, thine only son, from me. And Abraham lifted his eyes and looked, and behold, behind him a ram caught in a thicket by horns. And Abraham went and took the ram and offered him up for a burnt offering instead of his son. Unaweza ukaunderline verse 13. Verse 14, Abraham called the name of the place Jehovah Jireh, as it is said this day, in the mountain of the Lord shall be seen. Verse 14, you can also underline as well. And the angel said, the angel of the Lord called unto Abraham Out of the heavens second times, and said, By myself have I sworn, said the Lord, for because thou hast done this thing, and hast not withheld thy son, thine only son, that in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed as the stars of the heaven and as the sand which is upon the seashore. And thy seed shall possess the gate of their enemies. Verse 18, and in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed the voice. Isaiah chapter 2 verse 2. Isaiah chapter 2 verse 2. It shall come to pass in the last days that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of the mountains, and shall be exalted above all the hills, and all the nations shall flow into it. And many people shall go and say, Come ye, and let us go up to the mountain of the Lord, to the house of God of Jacob. He will teach us of his ways, and we will walk in his paths. For out of Zion shall go forth the law, and the word of the Lord from Jerusalem. May the Lord bless the reading of his word. In the mountain of the Lord, it shall be provided. Hiyo ndio topic yangu. In the mountain, upon the mountain of the Lord shall be provided. Maandiko ya Isaya anaanza kutuonyesha kitu, anasema it shall come to pass in the last days that the house, the Lord's house shall be established in the top of the mountains. Kwamba itatimia ama itakuwa siku za mwisho kwamba nyumba ya Bwana, it shall come. Tuko Isaiah chapter 2 verse 2. Now it shall come to pass in the latter days, siku za mwisho itatimia kwamba mlima wa nyumba ya Bwana, ama the mountain of the Lord's house shall be established, itathibitika juu ya milima yote na itainuliwa zaidi ya vilima vyote, na mataifa yote yatakusanyika kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ambayo tunaambiwa siku za mwisho ambazo ndizo tuko, kwamba nyumba ya Bwana ama mlima wa Bwana utainuliwa juu ya milima yote, kwamba kanisa itainuliwa juu zaidi, kwamba kutakuwa na suluhisho mahali pamoja, kwamba katikati ya mambo mengi suluhisho itakuwa inapatikana kwa mlima wa Bwana ama kwa nyumba ya Bwana, kwa maana ndio itakuwa imeinuliwa zaidi ya milima yote. Ukisikia hii ni waumini wale ambao Bwana amewekeza uwezo ndani yao. Ukisikia kanisa si mjengo, ni waumini wale ambao wameokoka kama wewe, wamejazwa Roho Mtakatifu. Ndio Bwana anajaribu kutuonyesha kwamba mlima wa Bwana ama wale ambao wanaitanishwa na Bwana watainuliwa zaidi. Kanisa itakuwa exalted, nyumba ya Bwana itainuliwa zaidi ya milima yote, itainuliwa juu ya vitu vyote ambavyo vinakaa kana kwamba vinainuliwa, na watu watakimbia pale kwa sababu hiyo nyumba imethibitika juu ya milima vyote na vilima vidogo, na imeinuliwa zaidi. Na nasema mataifa, all nations shall flow, mataifa yote yatamiminika kwa hiyo nyumba. Mataifa yote yatamiminika kwa nyumba ya Bwana kutafuta msaada. Watu ambao hamjui Mungu, hamchi Mungu, watakimbilia msaada wapate kanisani. Watu ambao hawajui, hawana namna, hawana tumaini, tumaini wataikimbilia wapate kanisani. Watu ambao ni haya maeneo ya hii eneo, msaada wao utatoka kwa nyumba ya Bwana hapa JCC NYALI West. Wengine wanapitia mambo ambayo ni mazito, hawajui wafanyeje, lakini msaada wao usipotoka kwa Bwana hakuna mahali ambapo wanaweza toka. Lakini inahitajika kanisa ifahamu Bwana ametupea uwezo, na si kwa ajili yetu sisi tu, sisi na hata wengine zaidi. Lakini kanisa isipotambua hivyo, hata wale ambao wanaona msaada kwingine, inakuwa ni chaotic ama inakuwa ni shida kubwa. Nilikwambia wale wapendwa ambao waliomba na Mungu akajibu maombi, lakini maombi ilipojibiwa wakawa hawajui kama ni maombi imejibiwa. Wakasema maombi huwezi kafanya hivyo ile tunaomba. Lakini wale ambao hawamjui Mungu wanajua hawa watu ni peculiar, wanabeba uwezo mwingi, wanabeba Mungu, wanabeba nguvu, lakini inakuwa ni kana kwamba kanisa itakuwa kile ambacho inabeba. Sikia, nimekuja kukuambia Bwana anatutahadharisha. Isaya nabii wa Bwana, Mungu alimwezesha kuona tangu mwanzo, akaona mwanzo, akaona nyuma na akaona mbele. What a mighty prophet of God. Hakuna nabii mwingine ndio utafute aliwahi tabiri kabla Yesu azaliwe, before the foundations of the world, akamwona Yesu, the lamb that was slain before the foundation of the world, na akasema kupitia kwa mapigo yake sisi tulipona. Anasema kabla Yesu hajatokea, na kisha baada ya kutokea na akatabiri, anasema basi itafanyika a virgin shall conceive. Akaanza kuona miaka mingi ambayo itakuja, na isitosha alitabiri kuzaliwa, na hapa hata anatabiri siku za mwisho. Kwa hivyo anatupea picha nzuri ya mambo mengi mazito, kwamba ile kanisa ambayo itazaliwa na huyu Kristo, this virgin, huyu ambaye ukisoma chapter 9 anaanzia unto us a child is born and unto us a king, a son is given, na anaendelea kuelezea vile atakuwa. Na sasa hapa anatuelezea ile kanisa ambayo itazaliwa kutoka na huyu Kristo, jinsi itakuwa siku za mwisho, kwamba itainuliwa zaidi juu ya milima yote. Na mara nyingi kama mtu atambui kile ambacho Mungu amewekeza, abuse is inevitable, ama inaweza ikatumika vibaya. Anaweza akahangaika kama ajui Mungu amepea suluhisho, lakini akifunguka macho anashangaa, kumbe nilikuwa nazunguka nikiwa na suluhisho. Wajua maandiko yanatuambia wakati fulani Hagar alifukuzwa na Ibrahimu akaondoka, na wakati mtoto alikuwa analia, na yeye akasema huyu ni kufa na kufa, sina tumaini, acha asikufe nikimwangalia. Mungu akasikia kilio cha mtoto na akamuita Hagar, akamwambia unatoka wapi uenda wapi? Akamwambia natoroka Sarai, amenitesa hivi na hivi. Mungu akamwambia rudi. Hakumwambia nitadili na yeye, rudi ukatii. Wakati mwingine Mungu anakuambia mambo ambayo haukutarajia, lakini kwa yote Bwana anajua. Na akamfungua macho akaona kizima, na akarudi kwa yule ambaye ni mtesi wake, sababu Bwana amemwelekeza pale. Mungu anamuelekeza sababu anaona mwanzo, ako na agenda, na akaanza kumtabiria hata juu ya kijana vile itakuwa, kwamba yale unaona kana kwamba ni mwisho ni kidogo, ni light affliction na you can endure. Kuna kitu ambacho kinafaa kijengeke, kuna kitu ambacho mtoto atafanyika, lakini ukikimbia itafanyika, you will abort, you will kill. Kwa hivyo rudi. Hakumuuliza Mungu au kujua kuona vile nilifukuzwa, akarudi. Kuna mambo mengine Bwana atakulazimisha, atakuelekeza, sababu Mungu anaona mbele. Maandiko yanasema mlima wa Bwana utainuliwa juu sana, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu ya mlima wa Bwana. Hawa ni mataifa watasemezana, waseme njoo twende kwa mlima wa Bwana, kwa nyumba ya Mungu wa Yakobo. Ile nyumba ambayo tunataka kwenda si nyumba yoyote, si mlima wowote, ni mlima ule ambao uko na suluhisho. Na ule mlima ambao uko na suluhisho ni mlima wa Bwana. Sikia, ule mlima ambao utakuwa na suluhisho haya majira tuko ni kanisa. Ule mtu ambaye atakuwa na suluhisho ya mambo yote ni wewe. Mtu Mtu mmoja anasema hivi, hata nisitumie huyo. Wakati mmoja Yesu atakapokuwa anarudi, sisi tutanyakuliwa. Maandiko yanasema akiwa angani atashuka na kwa sauti na barabara inaitwa barabara itakuwa inalia, na kwa sauti ya mwaliko wa malaika zake, the archangels. Na kisha wakati anashuka, wale ambao walilala ndani ya Kristo wamekuwa watasikia sauti na watafufuka. Kwanza watamlaki, kisha wenye watakuwa hai tutamlaki pia. Na kisha wale ambao walikufa wakiwa nje ya Kristo hawatakuwa wanaweza sikia chochote. Itakuwa ni kama magnet inavuta watu kufuka wanamlaki. Then with no time hii dunia itakuwa imebaki bila Mungu, sababu Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ako ndani yako waumini atakuwa ameondoka kwa dunia, na itakuwa so chaotic, sababu kuna watu watabaki wakiwa hawajui wako wapi. Wengine wako gari, driver ameenda, kwa ndege pilot ameenda, wengine wako kwa feri. Lakini baada ya muda kidogo wale watabaki watafurahia sana, sema hata wao watu walikuwa tufusumbua. Kwanza mali yote tumepossess, sababu wapendwa wameenda, hiyo mali yote wamebakishiwa mpanzi, manyumba, na wazoe life iendelee. Lakini itakuwa ni kwa muda kidogo, alafu judgment ikuje, Antichrist angeuke. So atakuwa anakuja na idea nzuri, idea nyingi. Na kwa hivyo maandiko yanasema kwamba siku za mwisho. Wajua ni kwa nini? Ni kwa nini maandiko yanasema mlima wa Bwana, watasema twende kwa nyumba, twende kwa nyumbani mwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake. Kuna njia ambazo zinafanya kazi wakati zingine zinafeli. Kuna njia ambazo zinafanya kazi watu hazijui, watakuja kufundishwa kwa nyumba ya Bwana. Kuna mambo ambayo hufanya kazi wapendwa wako nayo na hawajui kuifanyisha kazi. Wenye dhambi wakiona wanasema, laiti ningejua kama huyu ningekuwa mbali. Laiti, acha nikwambie mpendwa, the principles ambazo tunafanya hata ulimwengu mwingine wanafanya, lakini zetu ziko na advantage, sababu Mungu mtakatifu. Kwa ule ulimwengu mwingine huwa anaambiwa takupea chenye unataka, na worship iko serious. Si, anaitishwa kafara, aitisha 100,000 ama milioni, anaitisha mtoto ama mzazi, na hakuna kukataa, si request, si request. Na kama anakataa anachukuliwa yeye mwanzo, na wao wanafuatiliwa. Na kwa hivyo maandiko yanasema kuna njia inatuonyesha njia zitakuwa zimefeli, na wataongeleshana mataifa, si moja, wasemezane wao kwa wao, twende kwa nyumba ya Mungu wa Yakobo atufundishe njia zake, atatufundisha njia zake, atatufundisha njia zile ambazo tunahitaji kufuatilia. Nasema nasi tutakwenda katika mapito yake. Hawa ni wenye dhambi, hawa ni mataifa. Wapendwa, wakati ambao hawaoni kile ambacho Mungu amewapea. Maandiko yanasema mataifa watasemezana, waseme twende tukasikie, njia zake ni nzuri, njia zake hazifeli, njia zake ndizo tunahitaji kuelekezwa nazo. Nasi tutakwenda katika mapito yake, maana katika Sayuni. Tusome pamoja. Kutoka Sayuni kutatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Kila ambacho watakuwa wanaendea ni sheria. Kila ambacho watakuwa wanaendea kwa mlima wa Bwana ni mafundisho ambayo ni sheria. Na hiyo sheria maandiko yanatuonyesha itakuwa inawafaa. Naye atafaa. Na tuko basi
Verse 4.
kwa tu verse 3. Anasema sasa kutatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Kwa hivyo hawa mataifa kile ambacho wanaendea ni sheria ya Bwana. Kwa hivyo the word of the Lord is a command, ni sheria. Na kisha neno la Bwana kutoka Yerusalemu. Kwa hivyo watakuwa wanakimbia na kutafuta. Hata wa leo hii watu wanatafuta wakienda kwa nyumba ya Bwana, wanatafuta sheria ya Bwana, wanakuja pale wakitafuta neno la Bwana. Kwa nini? Nilikwambia neno la Bwana ni taa ya miguu yako, ni taa ya kukuangazia your next level, ni taa ya kukuangazia ujue jinsi ya kufanya. Na kwa hivyo mahali ambapo hakuna taa, hakuna mwangaza, watu wanaweza yumba yumba. Lakini wale ambao wako na ile neno, wakikosa imani, wanaondoa hiyo neno, wanaanza kuweka vitu vingine, wanaanza kuweka mafuta, vitambaa. Wanaambiwa enda ukule kitambaa, anatoa ushuhuda, nilikula kitambaa. Mjinga sana. Nilikula kitambaa. Unju hiyo inakufunga nini? Atafanywa operation unless Mungu amrehemu. Nilikunywa mafuta, ajui bado kukula misumari sasa. Lakini angalia maandiko yanasema hawatakimbia wakitafuta hizo vitu zote, watakuwa wanatafuta sheria, watakuwa wanatafuta neno la Bwana. Kwa maana neno la Bwana, sikia mpendwa, nikusaidie. Neno la Bwana ndilo linaomba kila kitu ambacho unahitaji. Kwa huu mlima wa Bwana ama kwa hii sheria ya kwa hii nyumba ya Bwana, hata niseme vizuri, angalia hapa. Kwa hii nyumba ya Bwana iko na suluhisho ya kila chochote ambacho unahitaji, lakini kiko wrapped kwa neno. Hakijafungiwa kwa kairizi mahali ama kwa kachupa mahali, ama iko kwa neno la Bwana. Neno linatosha kwa jambo yote. Kile unahitaji ni kuamini na kuomba hiyo neno. And uangalie all the generals, watu hupenda kudanganyika na kitu ambacho kinafanana. Hicho ni kufanana. Hata mtu akikwambia maji yametoka Jordan, ni sawa tuna ile umetoa hapa Pirates, haina tofauti. In fact, hao wa Jordan nikwambia imetoa Mombasa, utakuwa unauza sana sababu umetoa Mombasa. Maandiko yanasema hawatatafuta hizo vitu zote, watakuja wakitafuta neno. Unakumbuka maandiko yanasema in those days the word of God was rare. Neno la Bwana lilikuwa limeadimika. Na kwa hivyo hii neno la Bwana ni the more people wanaendelea kwa wiki na kuondokea imani, ndio neno itaendelea kuwa rare. Inakuwa rare inamaanisha nini? Watu wamejaa neno but nine power, inakuwa ni dini. Inakuwa ni neno ambalo ni logos. Hakuna rhema word. Hakuna na mtu ambaye azichukue kafanya kazi. Iko inafanana lakini bado ina uhai. Yaani inapewa uhai na uwezo na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo kama hakuna Roho Mtakatifu, hata mtu akisoma itakuwa ni neno inafanana lakini haina uwezo wa kufanya chochote. Na kwa hivyo ataisoma kama novel na itaondoka. Lakini kama kuna Roho Mtakatifu, hawa watakuwa wanakuja kufundishwa jinsi hiyo neno wanaitumia na inafanya kazi. Wale wa dini ukimwambia anaweza akamwambia mtu apone, hiyo maneno anaamini kwa kichwa, lakini ukimwambia amuombe huyu, hataomba hata neno moja, ajui, haoni kama inawezekana, ajui uwezekani. Kwa hivyo hata akikwambia tutamuombea, hizo siku nilikuwa naona ni pastor amesimama na fulani fulani ametumana, ni mgonjwa, tuendelee kumuombea. Mimi nangojea ombewe, ibada inaisha, hajaombewa, lakini tutaendelea kumuombea. Si tumuombee zaidi, tumuombee zaidi, hata kama hauna imani siombe tukujue. Lakini maandiko yanasema watakuja Yerusalemu kwa mlima wa Bwana wakitafuta sheria na neno la Bwana. Kwa maana wakishika hiyo watapata suluhisho ya maisha yao. Sasa turudishe pale Genesis, maandiko yanatuambia it came to pass chapter 22. Baada ya haya Mungu akamjaribu Ibrahim. Baada ya mambo gani? Kwamba alikuwa ameonyesha mpa mtoto na ikakaa ahadi kana kwamba itatimia, na ilipotimia Kile ambacho kilisababisha itimia, acha nikuonyeshe. Maandiko ilitimia kwa haraka. Maandiko inasema malaika walikuwa wanapita wanaenda kuharibu Sodoma na Gomora. Watu hata, lakini alipoona akawakimbilia. Hawakubisha, walikuwa wanapita. Lakini akaenda akawakimbilia. Ametoka mzee kwa mti na akawaambia, kama nimepata kibali njoni karibu. Alitambua na in my lifetime nafikiri mtu mmoja ndiye alitambua nikiwa mdogo sana. Alikuwa anapita, njoo kunywe chai. Hai, nikaangalia huyu ni mtoto mwenye ananiambia ni kwenye mtu mkubwa. Napita niko na ng'ombe zangu napeleka kwa mto. Kasimamisha ng'ombe kando ni kunywe chai. Kunywa chai. Hiyo haitawahi toka kwa moyo wangu. Sijawahi ona hiyo. Lakini later tukakutana kwingine na nikawa msaada sana na rafiki yangu hata wa leo. Lakini acha nikuonyeshe, huyu akatambua, Abrahamu akawaita na kutoka pale alipo akaambia niwatengenezee. After kuonyesha hospitali maandiko, walianza kumuongelesha, wakaanza kumtabaria kwamba yale ambayo imesemwa mwakani majira kama haya itatimia, na for sure ule mwakani ikatimia. Na isitoshe Mungu akasema nitamficha nini sasa? Mambo mengine ambayo miujiza mingine Mungu anatrigger inafanyika, uko na nafasi ya kuichochea ifanyike. Nimekuja kuambia usikae just dormant, kama chochea, fanyisha mambo mengine yasababishe yafanyike. Sema amen. Usione neema ikupite. Umeona mtumishi wa Mungu, do what you can, tap something, itakusaidia mbele mbele. Umesikia tunapokea mchungaji, sow your seed somewhere. Au you don't know utakuwa umeguza nani. Bwana asifiwe. Unasikia we are doing something for God, sow something. Kile kitaandamana wengine na hiyo baraka, na wewe utakuwa na share pale. Sasa nikwambie, kuna watu hata sasa hivi Mungu anawabariki tu sababu walichangia screen. Wakiwa hata hawajui milango ingine inafunguka. Sababu they did something ambao kila wakati Bwana akija akibariki watu wa NYALI West, hata kama wako hapa, baraka lazima walocate. Wali bora hii nini yao inafanya. Na kwa hivyo maandiko inatuambiaje nini imefanyika hapa? Kwamba nilikuwa naeleza kitu. Alikuwa si yeye alikuwa anatembelewa, lakini akatambua na akasema haya majira hawezi akanipita, na akatriga akapokea neno na akaambiwa isitoshe tunaenda kuharibu Sodoma na Gomora. Akaombea yule Luti mpaka Mungu akamsaidia. Mama mwingine alikuwa atokwa na damu, Yesu hata hakuwa anaenda kwake, lakini akajitahidi, akajiongelesha, akasema nitamgusa, na akafanya mahesabu, nitafanyaje mimi hali yangu sikubali kutangamana na wengine. Akasema nitavunja hizo protocols. Watu hata kama wasema niko na harufu mpaka ninguze, mimi ndiye anajua uchungu. Na akapenya katikati ya wengine, wanacheka, anaingia, wanasema wewe ufanye, anapenya zaidi, wanamuogopa, anaingia mpaka akanguza. So akasema power has left me. Hey, ni mtu ambaye ameazimia kwamba majira yangu siwezi nikapitwa na majira. Mambo mengine wapendwa yanasababisha. Yule mama kuwa na mtoto, tunaambiwa kulikuwa na so many people widows, lakini huyu mmoja ndiye alisaidika wakati wa Elijah, the widow of Zarephath. Maandiko inasema wengi walikuwa na ukoma, lakini Naaman ndiye aliponywa. Nini ambacho kilimsaidia aponywe na wengine wakose kupona? Samaria. Sababu alipata information na akatii. Wengine wakasikia wakapuuza, kama vile hapa tunaombeanga watu wanapona na wengine wanakufa na the same challenge hapa tu nje around. Lakini angefika kwa nyumba ya Bwana angepata msaada. Na hivyo kuna kutambua majira na kujua jinsi ya kufanya, kwamba kama nitashindwa, Bwana nitashindwa nikiwa umekushikilia, kwamba I have to do something, hii hali siwezi kaendelea nayo. Hiyo ndio kukimbilia mlima wa Bwana. Kwa hiyo maandiko yanatuambia Ibrahimu Now after it came to pass, this the Lord tested, Mungu akamjaribu baada ya kumpa huyu mtoto na amekuwa mkubwa, Mungu akamjaribu akamwambia, nipe huyo mtoto, mtoto wako ambao unampenda wa pekee Isaac. Said unto him Abraham, he said, I am. Next verse. Akamwambia, mchukue mtoto wako, your only son Isaac, whom you love, yule ambao umpenda, ukamtoe kwa mlima mmoja wa Moria, kwa milima ya Moria mmoja, kwa mlima mmoja ambao nitakuonyesha. Very specific. Maana maandiko yanasema alipofika Mungu akamwelekeza. Alipoiona ule mlima kwa mbali siku ya tatu, akaambia wengine, bakini hapa, sisi tutaenda tufanye ibada na tutarudi. Acha nikuonyeshe jambo. Baada ya kwenda, maandiko inatuambia kwamba alipotii Bwana kikamilifu, wakati ameinua upanga, malaika akamwongelesha akamwambia, do not do harm to your son. Verse 16 atusemaje? Ehe. Verse 14. Acha tuanze 14. Good. Maandiko inasema kwamba wakati ameinua upanga, Mungu akamwambia usimfanyie, do not harm your son. Verse 13 I think. Nasema na Ibrahimu akainua macho yake. Na alipoinua macho yake akaona ram ama mwana-kondoo amefungwa mahali. He lifted up his eyes. Akainua macho yake juu akaangalia, na kando yake kulikuwa na hii kondoo, huyu kondoo amefungwa kwa msitu. So Abraham went took the ram and offered up as a burnt offering instead of his son, na akamtoa kama dhabihu badala ya mwanaye. Na maandiko yanasema Ibrahimu akaita mahali pale, the Lord will provide. The name of the place, God, the name of the place, the Lord will provide as it is this day. In the mountain of the Lord, in the mount of the Lord, it shall be provided. Akapaita mahali pale Jehova Jireh, ama Mungu ambao hutosheleza, na akasema Bwana atatosheleza. Sema amen. Hapo ndio kuna ujumbe wako. Akasema kwa mlima wa Bwana, kaa tu hapo hapo. Akasema kwa mlima wa Bwana, nyuma kidogo mahali tumekuwa, kwa mlima wa Bwana it shall be provided. Upon the mountain of the Lord it shall be provided. Next verse. Abraham akapita mahali pa Jehova Yire, kama ilivyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Akaita mahali pale sababu yule ambaye alikuwa atolewe ama atolewe kama dhabihu, Mungu ametoa dhabihu tayari. Ile ambayo alikuwa ameuliza akasema God will provide himself, kwamba Bwana atajitolea mwenyewe. Na kwa hiyo alipoinua macho yake juu, maandiko yanasema aliona kando na akaona mwanakondoo, na maandiko yanasema alipomtoa kama dhabihu akasema, akaita mahali pale Jehova Jireh, na akasema Yehova Yire, na akasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Na mimi nimekuja kukuambia kwamba kila ambacho unatafuta kwa bidii, upon the mountain of the Lord shall be provided. Kila ambacho umekuwa ukingojea iko kwa mlima wa Bwana, ambao maandiko yanasema utakuwa umeinuliwa juu ya milima yote siku za mwisho. Haya majira mlima wa Bwana umeinuliwa, na suluhisho zote ziko kwa hiyo mlima. Suluhisho zote ziko kwa madhabahu ya Bwana. Suluhisho ya kila aina upon the mountain of the Lord.
Kutakuwa na provision ya chakula, kutakuwa na provision of healing, kutakuwa na provision of open doors, kutakuwa na provision ya chochote ambacho unahitaji kwa mlima wa Bwana. Itakuwa so much ama iko inampata kiasi kwamba hata mataifa watakimbilia, nao pia wafundishwe ndio washike nao wapate baraka. Akasema upon the mountain of the Lord. Sikia, baada ya kutii kuna mambo mengine Bwana atakufundisha. Baada ya kutii neno la Bwana kuna mambo utasoma kutokana na ile Bwana atakutendea. Kuna imani itaumbika. Siku moja nikiwa mtoto, I think primary, nilienda maombi, tukaomba siku yote and I prayed, kasikia uzito. Tena kama nikakuja nikaombea dada yangu mmoja alikuwa na shida ya masikio. Niko high school, nimeokoka sio miaka mingi, nafikiri I think around 1 year. Na nikamwombea. Alikuwa kusikia wakati fulani nafika masikio yanaziba kabisa. Kaja nikamwombea, nikamuongelesha, asikii, nikamwombea tena. Kamuuliza wasikia nini? Sisikii chochote. Sasa hivi asikii, kelele ziko nyingi. Mara ya tatu akashuka, nasikia. Akasikia sauti iko mbali ya kuna ndege tunaita kitu huko. Kakiwa mbali. Nasema Bwana ametenda. Na kutoka huo wakati mpaka wa leo ikaisha kabisa. Na mimi imani ikajengeka ndani yangu. Mtu kama nisikio, I know it's struggle. Huwa najua hiyo inaponaga tu hiyo, that simple. Kuna exposure Mungu anakuonyesha ya mambo fulani ya ukiombea hauna shaka. Sababu Mungu alikuonyesha inawezekana kwa urahisi. Haleluya. Na kwa hivyo huyu Ibrahimu ambaye ako msituni, msituni ambao ako mgeni, ametembea siku 3 kupanda kukwea hiyo milima. Alikuwa hajui Bwana anaweza toa sadaka kwa msitu. Alikuwa hajui Bwana anaweza funga kondoo. Kuna mambo mengine Bwana huyaficha mahali ambapo hata huwezi ukajua kama iko. Kuna mambo mengine yamefichika kwa mlima wa Bwana, lakini ukiendelea kumtafuta Bwana atakuonyesha iko kwa mlima. Kama vile Hagar alikuwa anajua kama kunaweza kuwa na kizima kwa desert, kwa jangwa, lakini Mungu akamfungua macho akaona. Kama vile Ibrahimu alikuwa hangefikiria kwamba kuweza kuwa na kondoo amefungwa na kichaka, lakini akasema, oh, nimetambua kitu. God is Jehovah Jireh, Mungu ambaye hutosheleza. Na akasema kwa mlima wa Bwana kutakuwa na kutoshelezwa. Hata kama ni jambo gani, kutakuwa na utoshelezaji kwa mlima wa Bwana. Nikija kwa nyumba ya Bwana sioni kwa macho yangu ya kimwili, lakini nitatoka pale kuwe na kutoshelezwa. Nikwambie jambo mpendwa, ukiongea na watu wengi, enda uongeleshe ambao wako tofauti tofauti, atakwambia mimi ni vile uongeangi na watu wengi ama huja search sana. I wish tungekuwa na wall ya testimonies. Mtu atakwambia nilienda kanisani nikaombewa, hali yangu iko hivi ikapona. It was upon the mountain of the Lord. Mwingine akwambia hali yangu ilikuwa mbaya zaidi, siku tumaini, lakini look at what the Lord has done. Na akikuelezea vile alifanya, utaona ni imani ilitumika. Na ukisoma hizo zote ama ukisikia za watu kama 100, utatambua kwamba almost every area is touched, is scattered, na zote zilitoka kwa mlima wa Bwana. Ili hali kuna wengine hawakutambua, na hali kama hiyo bado inaendelea kuhangaisha ama ikaendelea kuwasumbua. Lakini mlima wa Bwana, kama vile Yesu alikuwa ameinuliwa, kama ile njoka ya shaba ilikuwa imeinuliwa ya shaba, maandiko yanasema hivyo ndivyo Yesu ameinuliwa, hivyo ndivyo kanisa. Kama unaweza ukaitafsiri zaidi, wewe unambeba Yesu, hivyo ndivyo kanisa imeinuliwa, ilikuwa na suluhisho. Hivyo ndivyo mlima wa Bwana umeinuliwa, kwamba wote ambao wanakimbia wapate msaada, kwamba wote ambao wanaokimbilia kuwe na provision.
Pendo, mambo mengi ambayo yanahangaisha watu, wanaacha msaada na wanaweza kutafuta msaada mahali huko, lakini nimekuja kukushawishi pata ufunuo kwamba upon the mountain of the Lord, ukipokea hapa kwa madhabahu kwa imani, utatoka nje utoke na matokeo. Lakini ukikosa hapa kwa madhabahu, usipo engage mbingu mpaka itendeke, hata ukienda kule nje utang'ang'ana. Lakini ukishinda hapa, kule nje utamanifest. Sema amen. Everything you need iko kwa mlima wa Bwana, iko kwa madhabahu ya Bwana. What you need is to align, is to pray, is to kuwa na neno ambayo inakuangazia, kuwa na neno ambayo ni taa ya miguu yako inakumulikia. Ndio ukifuata ile neno vile ilivyo, ukitafakari, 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 inaumbika, na ikiumbika utapata kuna solution. Watu wengi huwa wanakosa kujua kile Bwana amewekeza ndani yao. Kwa pastor alitoa ushuhuda siku nyingine akiniambia kuna walienda hospitali na kuna hiyo familia alikuwa na nini wanapeleka alikuwa anaenda sana, naenda anaombea. Yule daktari akaona mtoto ameombewa na hali alikuwa anafikiri hiyo temperature mahali zimefika na ikatii maombi. Yule daktari akamuita pastor, "Njoo niombee, hali yangu iko hivi na hivi na hivi." Hali ilikuwa mbaya zaidi, lakini yule ambaye hali kwake ni mbaya zaidi, ndio sisi ama wale wengine wanapeleka msaada kwake, na yeye anajua hata hii madawa pia inanifeli, nahitaji msaada mwingine, nahitaji unguzo wa Bwana. Lakini nikinaya kwamba wapendwa wanaamini daktari kuliko Mungu ambaye ameomba, na yeye akifikishiwa anakuwa ajui la kufanya. Kwa hivyo atajua atafanya kile anajua, na wakati mwingine huwa anajua matokeo haitakuwa. Lakini laiti huo mpendo inakuwa kile kinamsumbua, hata hakihusiani na dawa, ni oppression from hell ambayo inasikia sauti ya Mungu. Sikia mpendo, mambo yote ambayo ulimwengu huwa yanasikia sauti ya Mungu na yanatii. Na kwa hivyo ni vizuri kabla hujafanya jambo lolote uwekeze Mungu mbele kwa mambo yote. Iwe ni biashara, Bwana akutangulie. Iwe ni safari, Bwana akutangulie. Iwe ni jambo unaanzisha, jengea misingi kwa ulimwengu wa roho. Hata kabla hujaenda huo hospitali, omba mwanzo, Mungu akuelekeze. Mungu asipokuelekeza, madaktari huchanganyikiwa. Siku moja karibu waniue, ananitibu kitu ambacho sicho, na anakutibu kwa bidii. Kwa hivyo ile umegonjeka inaendelea kufinyilia na anakuongezea shida juu nyingine. Demonic world ikitaka kutorment, ikitaka kumaliza. Lakini kama Bwana anaingilia kati, anafungua a way of escape, anakuonyesha njia. Kwa hivyo tunasemaje? Upon the mountain of the Lord itapatikana. Kwa mlima wa Bwana, katika mlima wa Bwana itapatikana. Katika mlima wa Bwana uponyaji utapatikana. Kwa mlima wa Bwana utajiri utapatikana. Kwa mlima wa Bwana sadaka itapatikana. Kwa mlima wa Bwana chochote unahitaji kiko pale, itapatikana. Nini hiyo yenye unataka, hiyo hiyo ambayo umetamani miaka yote, itapatikana kwa mlima wa Bwana. Haitapatikana kwa ulimwengu, haitapatikana kwa wenye dhambi, haitapatikana kwa mataifa. In fact, maandiko yanasema mataifa watakimbilia huo mlima wa Bwana, kwa maana kwa mlima wa Bwana itapatikana. Hata mataifa wanatambua Watakimbilia huo mlima wa Bwana, sababu utaikuwa umeinuliwa juu ya milima yote. Lakini mara nyingi tukikutana na vilima vidogo, nasema basi hatima yetu imefika, basi sijui nifanyeje. Ukikutana na vitu vinakaa vilima vizuizi, tazamia mlima wa Bwana ambao uko juu zaidi. Ascend in the realm of the spirit. Wajua ukiascend, ukijifundisha kuomba mpaka unapaa in the realm of the spirit. Mambo mengine yakija, sikia, mara nyingi wanaangalia tu vitu twingine. Naangalia nasema hizi ni mimi nimeruhusu tu. Sina kaa vita. Badala nipigane hii vita, I don't need to fight this one. So naanza ku assess my level ya prayer. Sema let me ascend a little higher. Sikia, yule ambaye anaitwa mwewe ama eagle. Kuna ndege mmoja ambaye anakuwa ni mjeuri sana. Ni mdogo lakini ako na madharau. Anakimbiza mwewe na anamdona. Anamdona, anampiga teke. Mwewe anaangalia anasema hii si vita yangu ya kupigana na huyu. Anaendelea kupaa. Kumbe vile anapaa na yeye vile anamfukuza, yeye ana ascend. Anampeleka pole pole mpaka anafika upeo ambao hawezi akapumua. Anasuffocate, anakufa bila kupigana. Lakini bora ameleta vita kwa level yake, watasumbuana. Lakini anasema badala niharibu energy yangu, si nipae tu. Kuna vita zingine zikikujia huko utahitaji tu kuinua kiwango, na ukiinua kiwango zitaisha zenyewe. Ukiinua kiwango, mpendwa, ukiinua kiwango mambo mengine unaona kama yanakufuata, utashangaa yaliishaje. Mambo mengine umepigana nayo miaka na miaka, ni kwa sababu uko level yao. Anza kuinuka viwango, anza kuinua viwango, anza kupaa viwango, na utaona vitu zingine zikiisha zenyewe. Kuinua viwango anje ni maombi, ni maombi. Hii sasa nikwambie, kuna mambo mengine huwa anaangalia, sauti zingine zinainuka zinaongea. Nasema niko na jibu ya kujibu hili, lakini sitajibu, naiondokea. But with the time, ile ambayo ilikuwa ijibu ule wakati ikianza kujidhihirisha, inakuwa it was shameful hata kujibu hiyo jambo. Inafika their point, the time, kabla wakati ambao ni majira ya Bwana haijafika, watu wanaweza wakakuongea kabla majira ya Bwana haijafika, ama ukiwa level fulani, mambo yanaweza kaa kana kwamba yanakudunisha. Aibu inaweza onekana kana kwamba inakuandaa. Mambo mengine yanaweza onekana kwamba ndio mwisho wako, lakini jua hiyo si mwisho wako, unaenda mahali. Na kama unaenda mahali, kile nahitaji ni kukaa na focus, ni kuendelea kutazamia kile ambacho ninafuata. Sitasikia mpaka paiti. Hiyo kuna inaitwa hivyo. Hii huyo mpendwa alimbaka bite. Alikubaka bite sababu hapo kwa back. Wewe endelea kupaa. Alikubaka bite kwa sababu mbili. Namba 1, yako nyuma yako. Kwa hivyo it is okay. Lakini ya pili, alikubaka bite sababu uko level yake. Anza kuinua level kidogo. Hautasema alisema alibaka futi. Sababu ulipaa. Na ile process utasema alijaribu hakunifikia. Sababu ulipaa, uliascend kiwango ambavyo si level ya kubakabaitiwa. Kwa sababu yale matokeo ambayo una manifest, no one can deny kwamba Bwana amekupeleka mahali. At one point unaweza ukachekwa mpendwa. At one point watu wanaweza wakakusemanga. At one point unaweza kaa kana kwamba unaibika. Usionee vita haikupingana. Mordekai alisimama imara. Anaambiwa wewe unaona kitu, shida yako ni gani? Si ushikamoo. Niambiwa kushikamoo inamaanisha. Nasema sitashikamoo. Ninamjua Mungu wangu.
Lakini Bwana alipokuja baada ya kushinda hayo majaribu, Mungu akaja akamwinua viwango ambavyo hakuna mtu ambaye atamshusha. Mungu akikuinua mpendo, utakaa juu, hakuna mtu. Hata wakitamani wanabadilishanga story kwamba huyu bwana wake amempigania, huyu Mungu amemwinua. Wanaanza kusema huyu ako na Mungu mkuu, na hiyo itakuwa wimbo ya watu kwako. Watasema huyu ako na Mungu. Sema amen. Wajua ni kwa nini? Ni kwa sababu atakuona ile gari unaendesha. Ulize huyu ni Selina ako na V8, ilitendekaje? Ni Bwana alitenda. Waseme huyu mpendwa ni wa Nyali West, anaendesha gari kubwa, anatembea, maisha yake Bwana ameyabadilisha anje kwa njia ambayo hawezi ukaelezea. Mungu hana upendeleo wapendwa, na anatumianga watu ambao hata wengine wakiangalia wanasema hafai, lakini Mungu anachukua huyo anaonekana hafai na anamfanya wa kufaa. Kwa hivyo kama uko kwa hii ibada unafaa zaidi mara mingi. You are the candidate ambao Bwana atakutumia haya majira. Ni wewe unaongelea Bwana kubadilisha mambo yako. Ni wewe unaongelea Bwana kukuinua juu zaidi. Na kama ulikuwa una maono, anza kuona ukiendesha V8, anza kuona ukikaa hizo nyumba kubwa kubwa, anza kuona Bwana akitenda mambo makubwa, kwa sababu anasema kwamba he is able to do, anaweza akafanya makubwa zaidi ya yale unafikiria. Kwa hivyo kama unaweza fikiria kuishi kwa ghorofa, Mungu anaweza fanya zaidi ya hayo. Kama unaweza fikiria kuwa na gari kubwa, Mungu anaweza fanya zaidi ya hayo. Kama unaweza ukafikiria, Mungu anaweza akafanya zaidi ya hayo yenye unaweza ukafikiria. Kama unaweza ukafikiria kuwa na kampuni kubwa, God can do even more zaidi ya kulingana na nguvu ile ambayo inafanya kazi ndani yako. Sema amen. Siku moja, sasa nisiende hivyo sawa, sasa niende. Lakini kile ambacho mara nyingi shetani huwa anatupiga, huwa anaanza kupiga mawazo yako. Nakwambia usifikirie hiyo. Kwani ukifikiria utaumwa na kichwa. Ukifikiria Mungu, vile Mungu anaweza akakubariki. Si wewe ujikalishe chini useme Mungu, unaweza ukanibarikije? Na ufikirie uanze kuona Mungu ndio huyo amekubariki. Ameondoa mateso yako yote. Amefungua milango ile unatamani. Amekuinua zaidi. Na ukitoka hapo mwambie Bwana asante. Hiyo nimefikiria kulingana na yako, acha ikatimie kwa maisha yangu, na useme amen. Hautalipishwa na mtu, I guarantee you. Hakuna mtu atakulipisha akwambie. Hakuna mtu atakupeleka mahali akwambie mbona umefikiria hivi. Lakini mara nyingi tulikuwa tunafikiria, siku ya leo Mungu anipe 200, sijui nifanye hivi na hivi na hivi, basi nimepata riziki. Kama unafanya biashara, anza kufikiria mamilioni, anza kufikiria mambo makubwa Bwana akitenda. Na ukisikia swali na kuuliza aje useme sijui, Bwana anajua. Anza kuomba mambo makubwa, ukitoka mwambie Bwana, ubadilishaye hali za watu, badilisha yangu, nisikae hii level forever, milango mikubwa inifungukie. Bwana anaweza kupea tenda moja ukawezi ujue kuifanyaje, na useme mimi usinipee siwezi. Selina usiseme. Enda ulize, oh, inawezekanaje? Mwambie ninaweza, nipee hata hiyo milioni 10. Mtu mmoja alipewa tenda, kaambiwa tuletee maziwa milioni 1. Hana pesa. Alikuwa ni rafiki wa my former boss. Nilimuona na macho, si akaniambia huyu ndiye nilikwambia kuhusu. Akasema ni sawa. Akachukua unga, akapackage unga kama maziwa na akapeleka, akaletewa milioni yake. Alipopewa milioni akakimbia mara akanunua maziwa na akayapaka. Kitambo afungua aseme ni unga, akamwambia pole sana, pole sana. Akawapelekea maziwa na milioni yake akaweka kwa mfuko. Creativity. Akachukua unga zake.
Mungu anaweza akatumia anything, ana ingine au kufikiria. Hata wengine akakwambia nimesikia nikubariki tu, lete akaunti yako, na wewe ndiye huyo. Kile kinaweza trigger hiyo ni kwa sababu umefikiria na ukaiomba na ukawa na imani. God can do anything as long as you are alive. Unamkumbuka yule alikuwa anaitwa nani? Mephibosheth. Alikuwa anajiita mbwa mvu. Hicho ndicho kiwango alikuwa amejuka, lakini Mungu akabadilisha ghafla na akasema kutoka leo utakuwa unakula kwa ikulu. Kutoka leo mambo yako imebadilika. Uliwahi kuna mtu aliniambia, kuna mama alikuwa anasema serikali, serikali saidia. Hiyo tu. Kila mara watu wakaanza kumtafuta advertisement. Advertisement. Na sasa wakimuona hivyo, huyu mama kwani kila serikali wani kila mwaka mambo yake kabadilika kabisa. Kwa sauti tu ya ambayo alisema siku moja. Wewe unaona kingine kama mtoto wakanacheka akana meno. Nikasema hiyo tu watu walianza kuitumia kwa advertising na ikabadilisha mambo. Nakumbuka mwingine alipewa microphone. Kaambiwa kulingana na uchaguzi wewe unaonaje? Simama akasema mimi kulingana na mimi huu uchaguzi sina maoni. Nikazunguka sana. Sababu amepewa na tunatumainia, ameongea kama mtu ambaye ako ready kutuambia jambo. Lakini kumbe sina maoni. Na ikatrend sana. Mungu anaweza akatumia kitu ambacho hujawahi fikiria kama inaweza ikakufaa. Nikawa ndio kukutafuta na kukuingiza anything na kukuingiza kwa hatima yako. Ama yule jamaa mwingine mrefu, sababu ni mrefu, urefu ikampea kazi na gari yenye na analipwa sana, sababu ananipatia, sababu tu ni mrefu. Just urefu. Kila ninachokuelezea ni kwamba kile unahitaji ni imani kubwa kwamba Bwana hata kama utatumia jinsi gani, hata mimi haya majira vile umesema itendeke kwa maisha yangu, umwambie Bwana, nimetambua all the provision I need ya anything, everything iko kwa madhabahu, iko kwa mlima wa Bwana. Kama unaweza ukakwea kwa mlima wa Bwana, ayayayaya, kama unaweza ukakwea kwa mlima wa Bwana, everything is there. Lakini wengi wanashindwa kukwea. Maandiko inasema who will ascend? Nani atapaa? Tapata hiyo maandiko kweli? Uko Zaburi chapter gani? 24. Who will ascend on the mountain of the Lord? Hebu tuwekee tusome pamoja. Si kila mtu ambaye ana qualify to ascend. Si kila mtu ambaye hata kama iko open kwa wote, lakini wengi wanazuilika to ascend. All the provision is there, but who will ascend? Kifika pale sema amen, tusome pamoja. Zaburi 24 verse 2, verse 3, tuanze verse 1. Nasema the earth is the Lord's, dunia yote na kile ambacho kimejaa, ulimwengu na vyote vilivyomo. Umesikia hiyo? Dunia yote, ukienda mahali popote, iwe ni Amerika ama ni wapi, yote ni ya Bwana na vyote vilivyomo ni vya, na vyote vilivyomo, the world, dunia yote na wote ambao wanaishi pale, wote ni wa. Some basi.
Go.
Nchi yote ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Hata watu wote, hata wale waovu wote ni mali ya Bwana. Dunia yote ni ya Mungu, ni ya Bwana, na vitu vyote vilivyomo ni vya Bwana, na wote ambao wanakaa pale ni wa Bwana. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho si cha Bwana. Lakini ili kupokea chochote ambacho unahitaji, its fullness, everything, hiyo ni upon the mountain, everything. Ukitaka kuipokea iko kwa ulimwengu, lakini provision ama receipt ama pass, gate pass ya kupokea iko upon the mountain of the Lord. That is where provision is. Hapo ndio unapewa leeway ama gate pass ama njia ya kupokea. Ehe. Nasema na nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Nasema maana
Umeweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji umeithibitisha.
uliwahi kuona jua hivyo wewe? Hebu turudishe pale tuone misingi yake iko wapi. Kwamba maana ameweka misingi yake juu ya bahari. Kumbe misingi ya dunia iko juu ya bahari na juu ya mito ya maji. Ifanyeje?
Aliithibitisha.
Alithibitisha. Na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ehe. Ehe. Kwa hivyo anaanza kuuliza. Tuseme pamoja.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Hapo hapo. Hapo hapo, kuja tu hapo kabla tujaendelea. It shall come to pass in the latter days that the mountain of the Lord shall be exalted above all the mountain. Isaiah 2:2. Usitoke hapo. Lakini kwamba mlima wa Bwana umeinuliwa juu ya milima yote, ni nani ambaye atapanda katika ule mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Kwa hivyo kuna kupanda na baada ya kupanda kuna kusimama katika patakatifu pake. Ehe, ni yupi? Next verse. Ama ni nani atakwea na apokee kile ambacho kiko pale, all its fullness. Apokee haya yale ambayo Bwana anasema upon the mountain shall be provided. Tusome pamoja. Mtu
Aliye na mikono safi.
Na moyo mweupe, asiyeiweka nafsi yake katika uongo, wala kuapa kwa riba.
Hapo hapo. Sasa tumeanza kuona ni kwa nini mara nyingi watu tunakosa, ama ni kwa nini mara nyingi tunajaribu kuascend tunashindwa, ama ni nini ambao mara nyingi tunajaribu lakini inakuwa ni kama neno la Bwana si la kweli. Mungu anahitaji mikono misafi, si ya kuoshwa na maji. Mtu ambaye hajaingiza mikono yake kufanya uovu. Jambo moja ilisababisha Mungu asimchukue Daudi ajenge hekalu ni kwa sababu mikono yake ilikuwa na damu nyingi. Alikuwa amepigana vita vingi, si kwa sababu kupigana ilikuwa mbaya kwake, ndiyo kazi alikuwa ametiwa na Mungu, lakini sababu Bwana amemuitia hii, akamwambia like you don't qualify to do this, lakini ya kwamba imekuwa kwa moyo wangu wako ilimpendeza Bwana, na akamwambia badala yako mwingine atafanya, your son. Na kwa hivyo tunaambiwa ni watu wenye mikono misafi, ni watu wenye moyo mweupe, si mtu wa kufungia watu, si mtu wa kubeba watu kwa moyo, si mtu wa kubeba uovu kwa moyo wake, ndiye ambaye atakwea kwa ule mlima wa Bwana, ndiye ambaye atapokea suluhisho. Ni mtu mwenye moyo mweupe, akisikia neno la Bwana anatetemeka. Ni mtu ambaye akiambiwa na Bwana fanya. Maandiko yanasema Ibrahimu alipoambiwa asubuhi yake hakung'ang'ana, asubuhi yake mapema akarauka, wakifikiria anaenda morning glory, akasema anaenda kutoa dhabihu, na akaanza safari kwenda.
Sababu moyo ni mweupe. He qualifies kukwea mlima wa Bwana. Naambiwa asiye
Asiyeiweka nafsi yake
iweka nafsi yake katika.
uongo.
Kwa hivyo uongo huwa ni kama nyororo. Mtu mcha Mungu anataka kupaa, uongo umemfunga mguu. Anataka afikie kwa mlima wa Bwana apokee. Uongo unamwambia ni uongo, huwezi ukaenda ruti. Shetani anahakikisha wewe umeokoka, lakini napanda kwa uongo ndani yako, katakuwa kizuizi yako. Na unasikia kile mpendwa anadanganya kuhusu, si kitu inaweza mpeleka jela, si kitu hata akisema ukweli itakuwa na effect zozote. Kwanza akidanganya ndio inatakuwa mbaya zaidi. Anauliza, mbona hujakuwa morning glory? Unadanganya tu. Aseme, mimi nimelemewa tu. Si anakuwa na sababu nzuri kauongo. Kwa hivyo inakuwa ni kitu ya kumzuia, kitu kidogo. Hey, ningoje naelekea feri na bado ndio ametoka Kongowea. Tuseme tuko njiani, niko karibu. Hakuna kitu utafanyiwa na mtu, lakini sababu imeumbika na ngojea dakika mbili, na anajua mahali hapa dakika mbili haezi. Asiyeiweka nafsi yake katika uongo, wakati mwingine inaingia kwa nafsi zetu mpaka hata bila kufikiria, inaitwa iniquity. Imezoea mpaka ikafanyika iniquity. Kuwa kudanganya ni kama kuongea mother tongue, ni kama shetani. Inakuwa hawezi mkaongea maneno yote mkamaliza kabla hajadanganya kitu kidogo, of which it was unnecessary. Inakuwa ni kitu ambayo ya kumzuia, hata ni weight, ni weight kwamba anataka kupaa, lakini hiyo weight hawezi akapaa kwa mlima wa Bwana. Kwa hivyo kuondoa uongo.
Hakuapa kwa hila.
Wala kuapa kwa ila. Inamaanishaje? Kizungu inasemaje? Kizungu inasemaje? Yaani hakuapa kwa uongo. He has not said deceitfully. Sworn deceitfully. Next verse. Nasema huyo anaambiwa huyo atapokea baraka kutoka kwa Bwana na haki kutoka kwa Mungu wa wokovu wake. Huyo mtu ambaye ataweza kusimama na ataweza kukwea, na baada ya kukwea asimame. Unajua mtu anaweza kwea lakini akifika hawezi akasimama. Hawe hana capacity ya kusimama. Hata kama amejitahidi akafika, lakini wale wanasimama pale. Nilikwambia ukisikia kusimama, si kusimama kwa miguu. Unakumbuka yule anasema as long as the Lord liveth before whom I stand. Huyu mtu anakaa kwa uwepo wa Bwana kwa maombi. Naambiwa huyo atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Huyo atapokea baraka na atapokea haki kwa Mungu wa wokovu wake. Kwa hivyo hiyo inakwambia the opposite is true, kwamba kama hana nafasi, kama hana uwezo. Verse 6 nasema this is the generation of them that seek him, that seek thy face of Jacob. Nasema lift up thy heads, all gates, and be ye lift up, ye everlasting doors, for the King of the glory dwell.
Ambaye atakuwa na uwezo wa kupaa kwa mlima wa Bwana apokee. Tumeambiwa ni zake. Na kisha kutoka pale anaanza kuongelesha malango, kwa sababu pia malango huzuia watu kuingia. Na haya malango ni kuambia ni ya milele. Naambia inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa hivyo ana undress, sikiangalia hapo, ana undress malango sababu ameweza kuwa na kapasi ya kusimama, ya kupaa na kusimama kwa uwepo wa Bwana. Na kwa hivyo anaweza akaongelesha malango ya milele ambao huzuia watu, na anayaongelesha in the name of the Lord. Ayaongeleshi kwa uwezo wake, anaongelesha kama Daudi na Goliath, sababu malango ya milele huzuia watu, kwa sababu malango ya milele husimama na inakuwa wapendwa hawezi wakapendwa. Kwa hivyo kama mpendwa hajui kukwea kwa mlima wa Bwana, haya malango yatamzuia. Ni ya milele, si ya sahihi, ni ya tangu jadi. Lakini yule ambaye amejua kuascend atayaongelesha in the name of the Lord, which Lord before whom he stands, na atatii, sababu hayatatii. Lakini kama huyo mpendwa atakuwa na uongo ndani yake. Unakumbuka diria, mshipi wa ukweli. Hatujui silaha za Mungu inaitwa chepeo, inaitwa chepeo ya wokovu, si ndio? Ngao ya upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana, ndirii ya nini? Ya haki, na alafu mshipi wa ukweli, na miguuni gumboots za utayari wa kupeleka injili. Hizo silaha zote mpendwa, sikia na usinipate vizuri, utanishukuru kama utapata hii. Kama utataka ukae kila wakati uko intact, iwa hakuna attack zingine zikufikii, kila mara kaa umevaa silaha zote za Mungu. Wokovu, ukweli, ondoa uongo, itakupea nafasi mbili. Number 1, itakuondolea aibu. Number 2, itakupea uwezo wa kuascend kwa mlima wa Bwana. Vaa ndirii ya haki, righteousness, ambao ni ile ya Kristo. Wokovu uko nao tayari. Neno la Bwana likae ndani yako, ni upanga wa roho, is an offensive weapon. Chochote kitasimama kipita na upanga. Siku moja Mungu aliniinua in the spirit na akanionyesha jambo. Akanionyesha mimi ndio huyo nakimbia kama naenda mahali nachelewa. Na akanionyesha nilikuwa mdogo wakati nimebeba kaupanga ambako hakana makali, lakini kana shine, kana shine, kana shine, lakini mimi najua hakana makali, lakini nikafanya hivi kanatoa kana shine, lakini nakimbia. Hii along the way nikivuka kamto nikaona watu wawili wamesimama, mmoja atakunizuia, lakini nilipofanya hivi akajificha nipite, na akaanza kuniambia weka upanga huo chini. Yani hawezi nikaribia, lakini ananishawishi sababu nikiangusha upanga ni kuisha. Ilikuwa kama hao mateja, na huo wakati sikuwa najua mateja, nilikuwa mdogo na sikuwa nimeoa na mateja yuko bara, lakini alikuwa amesimama strategically kunizuia, lakini alipoona niko na upanga wakasemezana ako na upanga, na akaanza kuniambia rusha hiyo upanga, angusha. Nikakataa, akabisha, nikapita, nikaendelea safari yangu nikifanya hivi, lakini najua hapa hii hata iwezi kakata kitu, na nikajua upanga in the realm of the spirit uko na neno la Bwana, ni mimi najua, lakini nikatambua kumbe nilipojua hii maandiko ndio ikaanza kujua kumbe ukiwa na neno la Bwana kuna forces ambazo kwa uwezo wako uwezani nazo zitakupea njia, sababu uko na upanga wa Roho.
Na pia ngao ya imani, kila mara ukija hapo unajenga imani, ni ngao. Attacks zikija nazifanyia hivi, zinaanguka. Mishale ikirushwa, lakini ni kinaya. Wapendwa wengi hawana imani, anarushiwa kamshale kamoja tu. Sasa nikuonyeshe vile shetani hufanya. Huwa anakuja na kuangalia, anajua nataka kuattack that person. What strategy will I use? Najua ni wa kitambo. Nasema huyu akizaliwa hata babu ya babu ya 10 kutoka kwake, akizaliwa kwangu ni mtoto sana. Huyu acha nione, anaangalia babu wa babu wa babu wa babu, anajua oh, babu alikuwa na hii weakness, alikuwa ni wa hasira, ni wa hasira, ni wa hasira. Anasema huyu hata si wa kuni. Anasema it is a simple matter. Unakumbuka ile pepo ilisema itakuwa roho uongo. Mwingine anasema anajua huyu kauongo kanafuataga. Kwa hivyo anasema huyu nitamrushia tu roho ya uongo, atakuwa hata hawezi sema. Hiyo inakuwa ndio inampeleka anadanganya mahali ambapo wakati muujiza wake umefika ndio ingie, ama wakati kile amengonjea miaka ndio ingie. Kale ka uongo kanamsaliti, ameampoti. Sababu anakuja amedanganya, na mwenye anadanganya pengine ajui kile anasema alikuwa pale ama alikuwa anajua, sama walijua kila kitu. Anapeana ripoti ambayo sio kweli, akiona anaambot everything. Anafuata mwingine anajua shida yake ni hasira yeye. Nampeleka wakati ako just about to enter, anakwazwa, analipuka, anamwaga kila, anaharibu kila kitu. Sababu shetani anafuata, anajua your weakness. Why? Hiyo angalia hivi. Hiyo nasema ni kamshale huwa anakurushia. Sababu imani ya kuzuia haiko. Hawana. Wapendwa wajajenga imani yao kwa thabiti. Ngao ya imani. Anarushiwa kwa maneno, unajua fulani fulani hata alisema uko hivi na hivi na hivi. Na kumbe hata huyo fulani hakusema hivyo. Mpendwa ana njaa. Anakorofisha. Sababu ni kamshale kametumwa, lakini ngao bado haijakuwa thabiti kuzuia. Kina fulani walikusema, kwani wakikusema ulikatika wapi dada yangu? Si uko sawa tu, siwaendelee. Siwaendelee. Wewe uliumia nini? Mbona unakubali vitu havina kukuhusu viingie kwa moyo wako? Vitu au hata hukusikia, hata inaweza kuwa ni uongo. Siku moja niliongelesha mwingine nikamwambia, mbona niliambiwa hivi na hivi kukuhusu, na hata akakasirika zaidi mpaka nimwambia, nilikuwa tu hata hakuna, nimesema tu nikitaka kujua information. Lakini kumbe moyo ni hataka, na ni mimi nimemwambia, nimwambia, hata nilikuwa nataka kujua tu. Yes, hakuna mtu aliniambia. Uliambiwa sijui. Ngao ya imani, wapendwa wakikosa hiyo, anakuwa vulnerable to attack. Na shetani anarusha tu kamchale. Kasimbu akafanani kanaondosha mtu. Sababu ngao ya imani haiko thabiti. Lakini kama umevaa ngao ikija tu utajua hii. Watu wawili wanaweza wakaambiwa jambo moja. The same thing. Nilikwambia rafiki yangu mmoja aliambiwa huyu fulani akili yake ni kama ya mtoto. Akaanza kulia. Akalia akakosa lunch. Sababu ameambiwa akili yake ni kidogo. Ilikuwa ni kidogo, si ya mtoto. Alikuwa high school. Akifikiria vile chemistry imemfanyia na ameambiwa akili ni kidogo. Akikumbuka vile hesabu inamtesa, anaona kweli huyo amesema ukweli. Mwanaume analia sababu attack, kamshale kamerushwa ambao kanafanana.
Lakini kama kuna imani, tasema hiyo ndio wanajua, lakini najua mambo mengine. Mtu anakuambia wewe ni masikini ama wewe unateseka. Mpendwa anatoka pale mwambie give me time, mwambie Mungu niko na Mungu mkuu, na uondoke pale na Mungu wako aonekane. Lakini kama umeambiwa hiki ndio hiyo, anakwazika. Hata kama ni kwa biashara, anasema hata sitakuuzia. Sasa usipomuuzia, si unapoteza dadangu na ndugu yangu? Ama huyu client amenikasirisha. Usikasirishwe na client, wanakuja kukuletea baraka. Waelewe ni wewe kuwa na akili kuwashinda, ujue kuwa manage wale ambao wako complicated, wale wako complicated. Sababu wewe ndio you need their money, lakini shetani anajaribu kuiondoa isikuje kwa mikono yako kwa kukupanda sumu. Ukimwona ako hivi, use the wisdom of God. Kuna mahali nilifanya sokoni na hawa vijana walikuwa very creative. Alikuwa anaangalia ile client anamletea kitu, ataenda aichukue avute, akimwonea mbali akuja amekimbia, na akifika hapo anjiangushe, mwambie we, hiyo safari imekuwa ndefu lakini imekufikia. Hata kama alikuwa hataki kununua, akiona yule kijana vile ameanguka na akuja anguka, amejiangusha, ni mbinu ili ile bei atasema, ataona hivyo kukataa vile kijana ameanguka kwa sababu yake, na atauza. Na akitoka pale aseme huyo mzee nimemwangalia nikamwenjoy, au nilijua nilimuona hata nunua, lakini defense, ngao ya imani. Na kwa hivyo maandiko inatuambia hivi kwamba, turudi kwa maandiko, maandiko inatuambia yule ambaye atakwea kwa mlima wa Bwana ni yule ambaye tunaonyeshwa karakteristics zake, na kisha akikwea atasimama. Akitoka kwa uwepo wa Bwana huwa anatoka na anatangaza mambo yatendeka. Anatoka na anasema kama yule Angel Gabriel kwamba I am Angel Gabriel, I stand before the Lord, na ana execute judgment sababu ametoka mahali. Huyu si wa uongo, hujaamini maneno yangu ambayo ni ukweli. Judgment. Hii hali haiwezi ikasimama ikaendelea kutusumbua. Nimetoka, huwa anasimama kuwepo wa Bwana, una judge na inaisha kwa familia yenu. Mambo mengine umekubalia yafuatie jamii yenu. Maji Mungu amekupa uwezo wa kuyahukumu na yaishe kabisa kabisa, yasiweonekana. Dada mmoja alikuwa kwa familia ya uganga. Alipookoka baadaye miaka alikuwa anatoa ushuhuda kwamba alifukuzwa kwa ile jamii. Hii ni fact. Ilikuwa ya uganga kwamba watu walikuwa wanajaza magari pale, magari makubwa from all over ili wagangwe. In fact, mama wa hiyo boma mmoja wa ule mzee mganga, wakati mmoja alipata mimba akazaa watoto wawili. Mtoto mmoja akawa ni chatu na yule mwingine ndiye mtoto. Na yule mtoto wa kweli akafa, chatu akasurvive. Na chatu akawekewa shrine kwa sababu it was hakuwa chatu, ilikuwa ni uganga. Na kwa hivyo alipookokea pale alikuwa ni auliwe, ikabidi atoroke. Lakini years later anashuhudia matendo ya Bwana kwamba kwetu hakuna uganga, iliisha. Na Mungu alimuinua binti mdogo na akamfanya mhubiri. Na wewe unasema kile ambacho kwa familia yetu kimekaa kimekaa, au ambao huyo ukikutana na yeye yako hata haijafikia hicho kiwango. Ukiinuka kwa imani useme Bwana, kama uishivyo milele, natoka kwa uwepo wako, natangaza hayataendelea kwa jamii yetu, yavunjike. In fact, imagine wakati unatangaza huwa yanatendeka, huwa yanatendeka, huwa yanatendeka. Kile unahitaji ni consistency, ni consistency. Na mwisho utasema look at what the Lord has done. Kumbe Bwana angefanya haya.
Kumbe niliombea mara nyingi ndio nakumba hakuna kitu kilikuwa chatendeka. Hatimaye ndio imethibitika. Mpendwa, mwisho wa kuombea jambo ni kupokea matokeo. Usiridhike na kile ambacho haujakipenda ama kile ambacho si perfect will of God in your life. Msaada wa jambo lolote kwa mlima wa Bwana sasa hivi na hata in days to come, in the latter days, maandiko yanasema ule mlima utakuwa umeinuliwa, utakuwa umeinuliwa ili mataifa yote ya ulimwengu ama wote ambao watatafuta msaada wapate kutoka kwa ule mlima wa Bwana. Sema amen. Simama kwa miguu yako.
Amen.
Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua kwamba upon your mountain it shall be provided.
Kwa jina la Yesu nimetambua kwamba upon your mountain.
Nimetambua ya kwamba kwa mlima wako vyote vitapatikana. Omba kwa imani, sema uponyaji wangu unapatikana kwa mlima wa Bwana. Sema kwa mlima wa Bwana msaada wangu watoka pale. Sema msaada wangu unatoka kwa Bwana. Sema kutoka kwa mlima wa Bwana itapatikana chochote nitahitaji, fedha yote nahitaji, baraka yote nahitaji, milango yote natarajia. Nimetambua iko kwa mlima wa Bwana, nami Bwana unisaidie niwe na uwezo wa kukwea na kusimama kwa mlima wako na nikapokea hizo baraka zote. Haya majira Bwana, ukanipe uwezo, ukanipe kibali, nikaona baraka za ajabu. Sema sitatoka mikono mitupu. Kila mara nikija kwa uwepo wa Bwana, nikija kwa mlima wa Bwana, nitatoka nimejaa kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako uombe vile Bwana atakuwezesha dakika moja. Baba, nakushukuru na kuhimidi. Asante kwa kuwa Bwana, kwa mlima wako shall be provided. Thank you Lord, for upon your mountain everything is provided. And Lord, we trigger every blessing. Kila baraka Bwana ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kila baraka Bwana ikafunguke. Kila baraka tumetarajia, acha tukaione uponyaji, baraka ya kifedha, kiuchumi, acha ikatendeke kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru na kuhimidi na kuinua uketie juu sana. Sifa zote ni zako Bwana. Tukabarikiwe, tukaone baraka za Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Upon the mountain of the Lord shall be provided. Enda na hiyo imani ukijua everything you need ni matter of revelation kwamba iko kwa mlima wa Bwana. If you can ascend, you can have it. Naweza tukaketi, napenda chukua sadaka zetu nzuri. Itaimalizia lini? Chukua dhabihu yako nzuri, lipa na M-Pesa, paybill 991070. Upon the mountain of the Lord shall be provision for everything I need, for everything I need in life, in Jesus' name. Bariki kila mmoja wetu, ukapanue mipaka yako Bwana. Naomba kwa mlima wa Bwana kukawe na utoshelezaji wa kila chochote ambacho tunahitaji.
Macho tuone hata zaidi, hata baraka ambazo zimefichika leo katika ulimwengu wa roho. Naomba Bwana utajiri ambao umefichika ile secret places, kwamba majira tutafungua macho tutaona na tutapokea kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa maana imetendeka, ikatendeke kwa wepesi hata leo kwa jina la Yesu Kristo Bwana kuamini. Amen. Unaweza ukamtolea Bwana kama uko na fungu la kumi, special seed,